Niko na mkurugenzi wa Mandasi Store ambayo iko hapa Banana. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Nimekuwa nafanya kazi na Mandasi Store kwa ajili moja ya kuwakopesha Watanzania simu na Watanzania wanalipa kidogo kidogo. Sasa lazima uje ukague hayo maeneo ambayo unawaelekeza Watanzania waje wakope simu ni maeneo sahihi. Hapa nyuma yangu lipo duka kubwa ambalo lina simu za kila aina. Tutaingia wote kwa pamoja, twende tukaone namna ambavyo Mandasi Store wanawasaidia Watanzania kupata simu original, lakini wanalipa Watanzania kidogo kidogo, na watachagua wenyewe Watanzania watalipa kila wiki, kila mwezi, kwa miezi 6 au mwaka. Na mimi namheshimu sana bosi wangu, mmiliki wa Mandasi Store kwa sababu moja tu, namna ambavyo wametengeneza utaratibu mzuri wa wafanyabiashara ambao hawajaajiriwa kokote, wanaweza kukopa simu hapa kwa kuanza na asilimia 23 tu ya simu ya fedha ambayo simu hiyo simu gharama yake watalipa asilimia 23, and then baada ya hapo kinachobakia watalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima au miezi 6 watakavyochagua wao. Lakini kwa mfanyakazi wa serikali ukija hapa Mandasi Store unatakiwa uje na shilingi 1000 peke yake na namba yako ya check number ya kulipia mshahara na namba yako ya NIDA. Bana sasa yeah.
Bana, karibu sana.
Sasa nataka ni utuelezee kidogo mmiliki wa Mandasi Store hapa kuna simu za kila aina.
Yes. Yes.
Naomba uniambie simu gani ambazo zinatoka zaidi, Watanzania wanapenda zaidi kuja kukopa hapa na wanalipa kidogo kidogo.
Of course ni brand zote ambazo ziko kwenye variety ya chini kidogo.
Yeah.
Tunaongelea kwenye 500,000 kushuka chini, ambao tuna Samsung, tuna Infinix, tuna Tecno, tuna Oppo, tuna Vivo, tuna Redmi na model zingine ambazo za chini namna hiyo. Kwa hiyo model zote zinatoka kwa wingi sana.
Okay.
Yes, karibu.
Okay, na swali lingine ni nataka kujua watu gani ambao wanapenda kuja kupata huduma hii ya kulipa kidogo kidogo, kwa sababu tunajua kuna watu wengine wanajiweza.
Swali lingine?
Mtu anaweza akasema ngoja tu mimi nikanunue moja kwa moja. Je, akitaka mtu kununua moja kwa moja ananunua au nyie mnakopesha tu?
Huduma zetu sisi ziko mara mbili. Yaani mteja anaweza kanunua kwa cash ambayo haina taratibu aina yoyote, lakini vile vile mteja anaweza akakopa, na mkopo tuna mifumo ya aina tofauti tofauti ambayo inamcover kila mtu anahitaji. Kama ambavyo umesema, tuna mikopo ya kwanza kwa ajili ya watumishi serikalini ambao hawa tunahitaji tu watumishi serikali kuu ambao mishahara yao wanalipwa kwa check number. Tunaongelea walimu, tunaongelea askari magereza, askari polisi, tunaongelea watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, wale madaktari na watu wote wa karia hiyo ambao wanapata mshahara kupitia check number. Hawa tunahitaji tu na check number, namba ya NIDA, namba yake ya simu na kianzio ambacho ni shilingi 1000 peke yake. Kwa hiyo itamwezesha yeye kupata simu anayotaka yeye kuchukua, then baada ya hapo malipo yaliyobaki atachagua yeye kati ya miezi 3, 6 mpaka mwaka mmoja.
Umeona hiyo? Bwana, mimi ndio maana nafurahia sana kuambia Watanzania kwamba nafanya kazi na mtu sahihi. Kwa haya machache ambayo tumeyaona hapa, waandishi wa habari mpate nafasi ya kuweza kuzunguka na kuona duka hili kubwa lililopo hapa Mandasi Store HQ Banana. Nina furaha, niseme wazi, nina furaha kubwa sana kufanya kazi na wewe. Umenyooka kwanza. Lakini huyu ni mdhamini, mmoja kati ya wadhamini wakuu wa show itakayofanyika Mlimani City tarehe 26, ambapo tunamleta Mkenya Profesa Hamo. Tunaenda kumpokea siku ya Jumatano airport asubuhi sana, anafika na ndege ya saa 1:30. Kwa tutakuwepo pale waandishi wa habari, lakini tunawakaribisha Watanzania wote waje Mlimani City siku ya tarehe 26. Kiingilio ni shilingi 50,000, VIP na kawaida ni 25,000. Njoo ucheke na Mkenya, lakini njoo ucheke na Watanzania, njoo ufurahie burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki wa hapa Tanzania. Tutakuwepo na Dayo ambaye tunajua mzee wa huu mwaka lakini tunaye Lord Music tutakuwepo naye, lakini tunaye binti anaitwa Gachi, tutakuwa nao wote pale Mlimani City siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku tutakuwa tumefunga show. Karibuni sana bwana, tunashukuru sana kwa kusupport show yetu. Yes. Mikoa tumeshataja yote tayari, tumeshataja mikoa yote ambayo inapatikana. Mimi nashukuru sana, na kwa kusema haya machache, Mungu akujalie, endelea kuwasaidia Watanzania kupata simu kwa bei rahisi.
Toka sana. You got what I got.
Bwana, huyu ndo Magic Builders ambao ndo wamedhamini show, hao ndo wametupa fedha ya kusema mlipeni Hamo na tunalipa ukumbi, tunalipaje?
Yaani wacha hata nimjue yeye. Wacha tuongee naye. Ai, kwa nini napitia shortcut?
Hiyo ndo hela iko hapo. Hiyo ndo hela mahala ipo.
Finally.
Kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na shida kwa watu kukata tiketi Mpaka waje kwenye vituo au waende sehemu ambayo kuna mawakala. Sasa TCB ilichokifanya, imetengeneza mfumo ambao unaweza kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako, ukachagua siti utakayokaa kwenye behewa lako ukiwa uko nyumbani kwako kitandani. Unachotaka kukifanya ni kitu kimoja, download app inaitwa TCB Popote. App ipo kwenye simu zenu za Android au iPhone. Download hiyo app. Ndani ya hiyo app kuna link ambayo ipo ya TRC ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kukata tiketi. Na ukidownload hiyo app utakachogharamika ni shilingi 1000 tu peke yake. Umeelewa vizuri? Na hiyo app itakufungulia akaunti moja kwa moja, na hiyo app utakuwa unaweza kuitumia kukatia tiketi hizi za SGR, lakini pia unaweza kuitumia kwa matumizi yako mengine, kununua luku, kununua vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya, malipo ya serikali unaweza kuyafanya kwa kupitia app. Lakini leo tunataka tuwaambie walichokifanya TCB ni kuunga mkono juhudi za Rais Samia mama yetu, kwa sababu yeye ameleta treni, lakini kukawa kuna kero ya namna watu kuweza kupata tiketi. Watu wakipata tiketi ni foleni, mara wakienda mara treni imejaa, mara nini. Lakini sasa utajua treni imejaa ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia TCB walichokifanya kwa wale ambao hawana Android, hawawezi kukata tiketi wakiwa nyumbani, tuna mawakala zaidi ya 7,000. 7,000 Tanzania nzima mpaka vijijini. Treni inapita kijiji hapa, kijiji hapa, tupo mawakala wa TCB. Tunawashauri wa Tanzania kuanzia sasa hivi download app ya TCB Popote ili ukate tiketi ukiwa nyumbani kwako. Usihangaike kufunga foleni, usihangaike kwenda kuhangaika mara wakala sio amefunga. Hapana. Saa 8 usiku unaweza kukata tiketi, saa 7 mchana utakata tiketi, asubuhi utakata tiketi, ukiwa klabu utakata tiketi, ukiwa msibani utakata tiketi ya kwenda popote ambapo SGR inafanya kazi. Kupitia TCB, umesikia baba?
Hii ndio TCB. Ndio.
Kupitia TCB nawaambia Watanzania, maana kuna mtu mwingine anasema, najisajilije kwenye hiyo app? Sikiliza, process ni rahisi sana. Unachotakiwa cha kwanza kabisa uwe na namba yako ya NIDA.
Na hiko ndio kikubwa.
Cha pili uwe na namba yako ya simu. Na ukishakuwa na namba ya NIDA na namba ya simu tayari, ukisha download ile app itakwambia sehemu weka namba yako ya NIDA. Utaweka namba yako ya NIDA, weka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya simu. Ukiclick moja kwa moja ita verify, itakutumia message kwenye ile namba yako uliyoweka pale kukuonyesha kwamba je, kweli hii namba uliyosajili ni ya kwako? And then baada ya hapo itakuuliza sasa kuhusiana na NIDA, kuuliza maswali machache ambayo uliulizwa wakati wa NIDA, au utascan fingerprint. Sasa ukiscan fingerprint, ile fingerprint inajibu yale maswali yote kwamba kweli huyu ndio mwenye kitambulisho hichi cha NIDA.
Huyu ndio Revocatus Chipando.
Baada ya hapo kitu kinakuwekea tiki kaba. Baada ya hapo sasa tayari utakuwa moja, utakuwa una akaunti ya moja kwa moja ya TCB kupitia TCB Popote.
Ni mwendo wa kukata.
Mbili, unaweza kufanya malipo mbalimbali ikiwepo kulipia tiketi za TRC, tunasema SGR mwendo kasi, ukiwa nyumbani kwako. Narudia hili kwa sababu watu wengi mlikuwa mmeshaanza kusema, oh, rais ameanzisha treni, kukata tiketi, vurugu, shida, foleni. Rais amerahisisha kwa sababu ana